Everyone you can say, in the name of Jesus.
Unajua kila mtu unaweza ukasema katika jina la Yesu.
Everyone.
Kila mtu.
But about direction,
Lakini kuhusu mwelekeo,
that is a special issue.
hiyo ni swala maalum.
In Jesus, yes, give me direction, what God is saying.
Katika jina la Yesu, sawa, naomba mwelekeo, Mungu anasema nini?
Finally, what I'm doing here, is it right?
Ninachokifanya hapa ni sawa?
That matters. At the end of the day,
Hicho ndio kinachojalisha.
it's not about praying for people.
Sio swala la kuombea watu.
No, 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 no.
Hapana.
Everyone can say, in the name of Jesus.
Kila mtu anaweza kusema katika jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
Prayer is important.
Maombi ni muhimu.
But as we are walking
Lakini sisi tunatembea.
and we are growing,
Tunakuwa.
where should I go?
Niende wapi?
What should I do?
Nifanye nini?
Who am I?
Mimi ni nani?
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It's like I'm praying for you. Example.
Kwa mfano ninakuombea.
Okay, come and stand there. Come.
Njoo mwanangu hapo.
You came to me to meet me.
Umekuja kwangu, umekuja kukutana na mimi.
You have two things.
Una vitu viwili.
First, you need a prayer. Yes.
Kwanza unahitaji maombi, sawa.
I'm praying for you. In Jesus' name.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Come on.
Toka nje.
Okay. Daddy, I have another thing.
Dadi, nina kitu kingine.
I was asking God opinion.
Nilikuwa nauliza wazo la kimungu.
Should I find a job I can be employed or I do business?
Naweza nikatafuta kazi niajiriwe au nifanye biashara?
Ngoja tuliombee. Na wewe pia omba. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Is my son,
Sikia mwanangu,
God, he called you to the business.
Mungu amekuitia kwenye biashara.
No matter how challenge you may go through, but in this way you will pursue.
Haijalishi changamoto gani utapitia, lakini hiyo njia utakayofanikiwa.
That need the voice of God.
Hiyo inahitaji sauti ya Mungu.
That need eyes.
Inahitaji macho.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu.
Now it's not a prayer. Now it's the voice of God.
Sasa sio maombi, sasa ni sauti ya Mungu.
Praise hallelujah. Daudi hakuhitaji kuombewa, alihitaji kuambiwa kwamba hapo ulipokuwepo sio nini?
Sio salama.
Inabidi ufanyeje?
Uondoke
Uondoke. Kwa hiyo unaweza kumuombea akawa yuko wapi? Pale pale.
pale pale.
So it needed is the one who see in the realm of the spirit that the place you are is not safe.
Kwa anahitajika mtu anayeona katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo eneo lilikuwepo sio salama.
Maandiko hayasemi kwamba Gadi alimwombea Daudi, right?
Hapana.
Yanamwambia kwamba Daudi hapa ngomeni fanyeje?
Ondoka.
Kwa hiyo ukimwombea mtu kama huyo haumsaidii, sababu yuko maisha nini? Sio salama. Huyu mtu hana kazi, lakini anasema nimefanya biashara, nimejaribu. Oh, anataka God opinion. Mungu anasema nini?
Yes.
Anasema nini Mungu? Niendelee na biashara au nikaajiriwe? Sihitaji sasa maombi, umeshaniombea sawa, lakini sasa nataka nijue nao mimi natembea, nitembee wapi?
Yes.
I have a family.
Nina familia na watoto.
I have kids. Kama ni biashara basi nikae kwa nini? Kwenye biashara, hata kama na struggle, lakini najua kuna nini? Kuna sauti ya Mungu. Na kama kuna sauti ya Mungu, you will pursue. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Hapo ndio mwisho wa matatizo. Hapo. Omba unavyoweza, mwisho wa siku binadamu unaamka, unapumua, unatembea, unaelekea wapi? Hata ukifika kituoni zimeandikwa Ubungo, si wapi, Manzese gari, si ndio hivyo? Unachagua unako nini? Au unapanda tu gari naenda kokote. So may God help you.
Kwa hiyo Mungu akusaidie.
So you need to know that when you see prophet in your life,
Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba unapomuona nabii kwenye maisha yako,
even if he's preaching,
hata kama akiwa anahubiri,
but it's a person God is sent to direct you.
lakini huyo mtu Mungu amemtuma kukuongoza wewe.
Even if I cannot preach here,
Hata kama nisipohubiri hapa,
I cannot pray for you,
sikuombei,
but the direction of God is important more than prayer.
lakini mwelekeo wa kimungu ni zaidi ya maombi.
The direction of God is important.
Mwelekeo wa kimungu ni muhimu.
In the Bible, can you see the direction of God? God is sending a prophet, the directing man of God, directing kings, right?
Kwenye Biblia unaona Mungu anatuma na manabii kuwaongoza wafalme.
Directing king, guiding king, giving them message.
Wafalme, kuwapa ujumbe.
Even Jesus, he appeared in the days that they were catching the fish.
Hata Yesu alipotokea kati ya mitume 11 wakati wakivua samaki,
At the second time,
Katika mara ya pili,
the one who saw Jesus,
aliyemuona Yesu
it was John.
alikuwa Yohana.
Who is John?
Yohana ni nani?
Who John, who the one who write the book of Revelation? He was who?
Yohana alikuwa nani yule aliyoandika kitabu cha Ufunuo?
He was a prophet.
Alikuwa nabii.
Peter said, is this the one who said, yes, he's a master?
Peter aliuliza, ni yeye? Akasema yeye ndiyo yeye.
Before just to appear at physical, he appeared spiritually.
Kabla hajatokea kimwili alitokea kiroho.
And the one who saw heaven, how it looked like,
Na aliyeona mbingu inaonekanaje?
angels, the way God is sit, and the name of God,
Malaika. Jinsi Mungu alivyokaa na majina ya Mungu.
it was who?
Alikuwa nani?
The one who taught us that God is word. Who?
Nani alituambia Mungu ni neno? Ni nani?
Eh? Who taught that God is love? Who?
Nani alituambia Mungu ni pendo?
Eh? John, right? Who teach us about the end of the last day?
Nani alitufundisha kuhusiana na siku za mwisho?
Who saw the elders worshiping God and the angel? Who?
Nani aliyeona wazee wakimwabudu Mungu na malaika? Nani?
Eh? Who saw the discussion that make it just to be sent on earth?
Nani aliona mazungumzo ya kumtuma Yesu kuja duniani? Nani?
John.
Yohana.
So meaning heaven was open before what? John.
Kwa maana yake mbingu ilikuwa wazi mbele ya Yohana.
He saw
Ameona yote.
he saw the mission, all the mission of devil to the church.
Aliona mkakati wa shetani kwenye kanisa.
He saw all the mission of God.
Aliona mikakati yote ya Mungu.
Heaven was open.
Mbingu ilikuwa wazi.
And he wrote about the thing that will come years up to years.
Na aliandika kuhusu mambo yatakayokuja miaka na miaka.
Praise the Lord. He saw it.
Msifu Mungu. Aliona.
Praise the Lord.
Msifu Mungu, haleluya.
The last day, the one who saw it was who? Prophet John. So meaning, prophet, they are seeing where you're going.
Siku za mwisho alioziona nani? Kwa hiyo nabii anaona kule unapoenda.
Where you're going.
Kule unapoenda.
Where you're going.
Kule unakoenda.
Where you're going.
Kule unakoenda.
Where you're going.
Kule unakoenda.
When I'm saying prophet, don't quote me different.
Kwa hiyo naposema nabii usichukulie vibaya.
I'm talking about the real one.
Nazungumzia nabii wa kweli.
Because prophet, they are not sent for business.
Kwa nabii hawajatumwa kwenye biashara.
They're not sent for money.
Hawajatumwa kwenye pesa.
They have sent to protect, to guide the children of God.
Walitumwa kwa ajili ya kulinda na kuongoza watoto wa Mungu.
They were not sent to say, put 1 million here, take up the anointing.
Hawajatumwa kusema weka milioni 1 hapa kuchukua upako.
No, no, no.
Hapana.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
They were not sent, say, touch my jacket here
Hawajatumwa kusema gusa koti langu hapa
and put 1 million here.
na weka milioni 1 hapa, chukua upako.
Tap the anointing. No, no, no.
Hapana.
Specifically to protect the church, to protect the children of God, and to direct them,
Wametumwa maalum kuwalinda watoto wa Mungu na kuwaongoza,
to advise them, to warn them, to rebuke them.
kuwashauri, kuwaonya, kuwakemea.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Specifically for the mission of God. They are watchmen of the church.
Ni waangalizi wa kanisa,
They are watchmen of the children of God.
ni walinzi kwa watoto wa Mungu,
They are watchmen for the business.
ni walinzi kwenye biashara, ni walinzi kwenye kampuni.
They are watchmen of the company. Praise God. So when a prophet is talking to you something, write it.
Msifu Mungu. Kwa nabii anaposema naye kitu, andika.
You not see it now.
Huwezi ukakiona leo.
Kwani alivyotabiri Yohana kitabu cha Ufunuo kwa habari ya siku za mwisho tumeziona hapa?
Hatujaziona.
Zipo hapa.
Hazipo.
Umeziona wewe? Do you believe it will come?
Unaamini zitakuja
So anaweza kuzungumza kitu saizi kikawa cha miaka mitatu ambayo inakuja. For you, you keep it.
kwako? Tunza.
My father in the Lord, TB Joshua, he talked to me 3 times.
Baba yangu katika wa kiroho TB Joshua amezungumza nami mara tatu.
3 times.
Mara tatu.
I wrote everything.
Nimeandika kila kitu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I write.
Nimeandika.
I kept it.
Nimetunza.
Something came to pass.
Kuna vitu vimetokea.
Said that the journey.
Akaniambia kuna safari.
You know, when a person says that the journey before you,
Unajua mtu anapokuambia kuna safari mbele yako, unahitaji kuelewa.
you need to understand, right? Simple language.
Ni lugha nyepesi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We keep it so that when things happen,
Tunatunza ili kwamba vitu vitakapotokea hatutatetemeka.
we don't shake. We know how to stand.
Tunajua namna ya kusimama.
We know how what? How to stand.
Tunajua namna ya kusimama.
So whether you are here or you are there,
Iwe uko hapa au upo kule,
hata kama uko kwenye kanisa lolote la mchungaji yoyote, about where you're going,
kuhusu kule unakoenda,
seek a seer.
muone muonaji.
So this message is for your guidance.
Kwa hiyo ujumbe huu ni kwa ajili ya ulinzi wako.
Unaweza kuwa kwenye madhabahu yoyote ya mchungaji huyu, mwinjilisti huyu, apostle huyu, mwalimu huyu. Praise hallelujah. When it come about voice,
Inapokuja wakati wa sauti,
pray for God to direct you.
muombe Mungu akuongoze.
I said, kitu cha kwanza, manabii hawakutumwa kwa ajili ya the handkerchief
Handkerchief?
20,000. No, no.
Hapana.
Specific for the guidance.
Ni maalum kwa ajili ya kukuongoza.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.